Na Harmonize.
Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani, matukio, habari na michezo pia of course. Hatua TV ni sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kupata habari hizo zote. Naam, na hii ndio sehemu yako muhimu kabisa. Leo bwana tunakuja na kitu fulani ambacho of course niseme kuna kitu Afande alishawahi kusema kwamba siku zote adui mwombee njaa. Afande Sele kwenye mstari wake mmoja alishawahi kusema adui mwombee njaa atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa. Sasa wale waliomwombea njaa Harmonize bwana, design kama hiyo njaa imerudi mara mbili kwao, kwa sababu kadri anavyozidi kumwombea njaa ndivyo ambavyo mwaka kwake unazidi kuwa mwema na unazidi kunawili, anazidi kuumiza mioyo ya watu kupita kawaida. Harmonize, upepo unaovuma tangu mwaka jana sasa hizi umekuwa mkali sana. Tunajua mwanzoni kabisa mwa huu mwaka, tuseme mwishoni mwa mwaka jana aliahidi kwamba mwaka huu anaweza kaja kwa namna ya tofauti sana. Tuliahidiwa bonge moja la EP ya pamoja na Otile Brown, tukaahidiwa pia ujio wa mangoma kibao, na mwaka huu mwenyewe katangaza kwamba kila mwezi anaweza kaja na ngoma. Watu wakasema changamoto ni nyingi anazipitia, mara sala sijui issue kaa nini, akili haijatulia. Sasa guess what? Jana bwana akashare na sisi kitu kipya kabisa Harmonize, ambacho kwa namna moja ama nyingine mashabiki wake, wapenzi wa Harmonize inaweza kawa furaha sana kwa upande wao. Kitu ambacho Harmonize ameamua kuja nacho, damn, sidhani kama watu walitarajia hivi karibuni. Hivi ushawahi kufurahia uwezo wa kukutana na legend ambaye kwa muda mrefu ulikuwa unamuelewa? Haujajua wewe. Jambo la msingi, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuende sambamba kama bado hujasubscribe, ili kujua ni nini Harmonize anakuja nacho tena, na aliahidi ujio wake wa kutisha ndani ya mwezi wa kwanza. Kitu gani kinakuja? Subscribe kwenye YouTube channel yetu na gusa alama ya kengele ili tuendelee kwenda sambamba kabisa, lakini share na ndugu jamaa na rafiki na kuacha comment pale chini, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo, na ndio maana tunakusogeza moja kwa moja mpaka Konde Gang HQ, headquarters za Konde Gang, ambako ndiyo makao makuu ya Konde Music Worldwide iliyoko chini ya Makonde, kijana mmoja matata Tembo himself Harmonize, ambaye ameuanza mwaka kwa ku break the news kila sehemu. Yeye ndo amekuwa topic of the town, amekuwa talk of the town kila sehemu, yeye ndo tunamzungumzia. Alitangaza kwanza ujio wa EP ya pamoja kati yake yeye na Otile Brown ambayo ilisha kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema imefanikiwa. Sasa mkali huyo wa Bongo Flava Harmonize TZ, mbali na kuachia video kali ya Serious Love, mbali na kuendelea kufanya vizuri kupitia wasanii wake kama Kili ambaye anafanya poa na ngoma yake Ni Wewe ambaye yeye mwenyewe kashirikishwa humo ndani, mbali na ujio wa video kali ya Angela ambayo ndani ya hiyo ngoma bwana yeye mwenyewe pia yupo, inaitwa Toroka, lakini mbali na Addiction ya mdogo wake kabisa Ibra. Sasa anakuja na ujio mkali zaidi na mkali wa Bongo Flava, mzee wa Neila enzi hizo, mzee wa ngoma nyingi kali zilizofanyaga poa sana, anaitwa Tunda Man. Kupitia Insta story ya Harmonize ameandika ujio wake na ngoma kali pamoja na Tunda Man. Kwanza kabisa alishare video ambayo inamuonyesha mwamba anazidi kukaa jirani zaidi na Maregend. Kwanza kulikuwa na ugali mkubwa ambao alionyesha amegonga na samaki ndani ya hizo Konde Gang headquarters, ambako kiuhalisia alisikika akimuita Q Chief kwamba ndio anagonga naye ugali huo. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize ameandika hivi, ametujulisha kwamba Legend Tunda Man featuring Konde Boy, akacheka kinoma. Anasema dunia inakimbia sana. I just remember when I used to call myself Tunda Man and singing his music in the primary school. Someone tell my brother I love it's recording tonight. Anasema maisha dunia inaenda kasi sana, inakimbia mno. I just wanna remember when, anasema nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa naimba nyimbo za nilikuwa najiita mimi mwenyewe kwamba mimi Tunda Man, na nilikuwa naimba nyimbo zake kipindi ambacho niko shule ya msingi.
Na mmoja anamwambia namna gani nampenda kakaangu bwana, na tunaenda kurekodi usiku wa leo. So ina maana usiku wa kuamkia leo bwana, mambo makubwa yanaenda kufanyika. Ina maana usiku wa leo mambo makubwa yanaenda kufanyika pale ambapo mkali wa Bongo Flava mkongwe huyu TUNDA Man atakapokuwa katika kiti cha moto pamoja na mkali wa Bongo Flava wa sasa Harmonize. So ujio wa Harmonize bwana unakuja kuwatesa sana wale maadui zake, kwa sababu hataki watu wapoe. Halazi damu kabisa. Amekuwa kibonda ngoma after ngoma, kama hivyo ninavyokuambia tarehe 18 tayari goma lingine kali akiwa na Otile Brown natarajia kulitoa, lakini bado amesema ana ngoma yake pekee kabisa za solo artist ambayo inakuja kutoka, kwa sababu aliahidi kila mwezi kutakuwa na ngoma, na amesema ngoma itakayoachiwa ndani ya mwezi huu wa kwanza huenda ikawa ngoma kali zaidi kuliko hizo ngoma zingine, na akasema hii ngoma itachezwa maeneo mengi sana. Yes, unajua bwana, mtu ukizungumza kwa kujiamini hivyo inadhihirisha dhahiri kwamba ni kwa namna gani ujio wa ngoma hiyo inaweza kawa kali vile vile. Tunajua amefanya hit song nyingi, Teacher all the way saizi kutoka Konde Music Worldwide saizi inaenda duniani, inachezwa na kumpa identity kabisa. Huenda pia ikawa inspiration kubwa sana ya kuleta high school, kwa sababu he called himself a teacher, so he have to show us how he can lecture us, kwa sababu hii ni high school, lazima uache somo. So ameliliza lesson kwa kuzingatia kwamba Teacher ni bonge moja la ngoma kali ambayo anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi, na ndio maana tuna high school album. Ndani ya high school tayari tulishaona Serious Love, bonge moja la video kali, what a move, jamaa amefanya poa sana. Lakini outside, miongoni pia mwa video ambayo imekula airtime ya kutosha katika vituo tofauti tofauti vya television, lakini pia na radio tofauti tofauti. Hapo Harmonize ndipo anapokuja kuprove kwamba amejidhatiti na amejipanga kisawasawa kupambana na game ya Bongo. Shout out kwa Harmonize na hongera sana kwa timu nzima ya Konde Music Worldwide, lakini pia congratulations kwa TUNDA Man, mzee wa Neila, enzi hizo. Najua wengi tunaujua moto wa TUNDA Man. Hebu imagine hapa Tunda, hapa Konde, nini kinaenda kutokea? Najua ni maunyama na uuaji mkubwa zaidi ndani ya game. So tuendelee kusubiri muziki mzuri. Hongera sana Konde Music Worldwide. Nini maoni yako? Unahisi goma litakalokuja nani atamzidi mwenzie? TUNDA Man atamfunika au Mwamba atafunika? Ni swala la muda tu na kusubiri matokeo. Goma lini linaachiwa, tuendelee kusubiri litakuwa na mahadhi gani. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida, sehemu ya comment ni eneo lako la kujiachia kabisa. Andika chochote unachohisi kinaweza kikafaa kuandikwa, lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokufanya tuende moja kwa moja na kuwa sambamba mimi na wewe popote pale ulipo. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, ni jambo jema zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.
Mbona donyeza.